Hadharani wamekuwa ni waratibu wa matukio yenye lengo la kukwamisha chama kwa muda mrefu, na kwamba miongoni mwao kuna waliokutwa na makosa ya utovu wa nidhamu miaka 3 iliyopita na kupewa adhabu na baraza hilo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeamua kwa kuzingatia ibara ya 83(4) kifungu cha che na ibara ya 83(5) kifungu cha che kuwafukuza wanachama wafuatao: Dauda Hassan Kasigwa, Yasini J Mrotwa, Abdalla Dadi Ubwa, Faki Suleiman Muhammad, Rashidi Ali Hamadi, Muhammad Nasoro Ahmadi na Yusufu Ali Musa. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kitafanya mkutano mkuu maalum kwenye ukumbi wa Lekam Hoteli Agosti 9 kwa ajili ya kuchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Watanzania wanahitaji mabadiliko ya kweli, mabadiliko yatakayotuletea Tanzania mpya yenye haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Ilani ya CUF hii hapa, ilani ya CUF imebeba maono mapana ya kujenga Tanzania mpya kupitia serikali ya umoja wa kitaifa yenye misingi imara ya usawa, mshikamano, uwajibikaji, demokrasia ya kweli na maendeleo jumuishi kwa watu wote. Ilani ya CUF imejikita katika misingi ya kuweza kuleta haki sawa na furaha kwa wananchi wote, kujenga uchumi jumuishi unaoongeza ajira na kuondoa umaskini, kuimarisha misingi ya demokrasia na utawala wa sheria kwa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, kuweka msingi wa maendeleo endelevu kwa kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, ifikapo mwaka 2030, kutekeleza sera ya CUF ya kipato cha msingi ni haki ya kila Mtanzania kwa kuanza kuwalipa wazee wote wenye miaka 60 na kuendelea kipato cha msingi cha kujikimu. Tunaamini kwamba uchaguzi mkuu ukiwa huru na wa haki, wagombea wanaotokana na CUF Chama cha Wananchi watapata ushindi kwenye uchaguzi huo kutokana na uwezo wao katika kufafanua na kusimamia sera za haki sawa kwa wote na itikadi yetu ya utajirisho ambayo ndiyo mwarobaini ya matatizo ya Watanzania. Chini ya sera ya haki sawa na furaha kwa wote na itikadi ya utajirisho na malengo yaliyowekwa ndani ya ilani ya CUF, hakutokuwa na umaskini wa kujitakia, hatutakuwa na kutekana, hatutakuwa na watu wasiojulikana, hatutazinunua maiti za ndugu zetu wanaofariki katika mahospitali. Furaha na amani vitarejeshwa nchini na kila Mtanzania atamshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia kuwa nchi yetu yenye utajiri mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu inaweza ikashamiri ikawa ni nchi ambayo ina haki sawa na hivi sasa. Lakini ingawa tumo katika dimbwi zito la umaskini kutokana na ukosefu wa siasa safi na uongozi bora. Tunatoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu unakuwa huru na wa haki. Marais hawa wanapaswa kuachia uhuru kamili wa tume za uchaguzi na kuwa tayari kupokea na kuheshimu maamuzi ya wapiga kura. Na pia tume ya uchaguzi zinapaswa kutenda haki bila ya kudhulumu, kupendelea wala kujipendekeza kwa yeyote. Matumaini ya Watanzania yapo kwenye uchaguzi huu. Amani ni tunda la haki. Hivyo mpango wowote wa kujaribu Kuchezea uchaguzi huu ni mpango wa kuharibu amani ya nchi yetu.